Hizo kazi ambazo Mungu amekupa zionyeshe. Yaani hakuna namna, watu wakija kwenye anga lako, hakikisha unaonyesha vipawa, neema uliyopewa. Tafsiri yake nini? Anachomwambia hapa Paulo, anamwambia uwe ni mtu wa viwango, usiwe mtu wa kawaida kawaida. Uwe ni mtu wa viwango. Umepewa kusuka mama, suka kwa kiwango. Yaani mtu aulizane kwamba nilisuka nani, nilisuka wapi? Nilisuka kwa Mama Sara. Akalete na mwingine, akalete na mwingine, waje. Sasa mtu anakuja kusuka, anakutana na maneno ya kuchosha. Watu wakikutana nao barabarani, wewe umesuka wapi? Mbona amekukosea hivi? Unapika chakula, chakula kikija watu hawajilambi. Nielewa? Alafu watu wanasema, nimeshiba, nimeshiba. Watu hawajashiba. Chakula hakiwavutii. Chakula kikipikwa kwa kiwango, watu wanakomba. Unaona watoto mpaka anabeba sahani, anapiga hivi. Hamjawahi kuona? Nielewa? Yaani kitu nazi, kitu safi, kitu kiko kiwango. Wewe unafikiri sasa kazi unapewa mvivu. Na ndio maana maandiko yanasemaje? Yanasema usifanye kazi ya Mungu kivivu. Unapewa kuimba, unaimba kivivu. Kamua kabisa. Unaimba kivivu. Ukipewa nafasi watu hawatamani tena upewe. Mimi naona kwenye ibada kuna kwaya ambayo ikiimba hapa watu wanatamani mchungaji wape tena, wape tena, wape tena. Kuna kwaya ikiimba hapa washarika percentage kubwa wanaifuatilia inavyoimba, wanaisikiliza, wanafuatilia, wanageuka kuitazama. Kuna kwaya ikiimba hapa washarika wanainama, wengine wanasoma Biblia, wengine wanaandika, wengine wanafanyaje, yaani wanasubiri maliza bwana, maliza, maliza, maliza. Umeelewa? Maliza, maliza, maliza. Unaelewa? Hawana time na wewe. Kwa nini? Ni kwamba unaleta kitu kibichi, unaleta kitu hakijaiva. Mwalimu wangu wa mahubiri alisemaje? Alisema unapoenda kuhubiri usije na masufuria, usije na vifaa vinavyotumika kuandaa chakula. Njoo na chakula kilichoiva kabisa. Tule chakula kilichoiva. Usije na vitu ambavyo unavitumia kwa ajili ya kuandaa. Usije navyo hapo. Hatuhitaji kuona masufuria, jiko la gesi, si kitu gani, jiko la mkaa. Tuletee chakula ambacho kiko tayari kuliwa.